Unapata mtoto amewatch Afro weekend mzima hadi amesahau kuwa kuna assignment alipewa mathematics, social studies and whatever. Ya sasa mtoto anaingia kwa darasa asubuhi, amepocket mkono kwa mfuko ya shati, tena kwenye mfuko wa mbele. Mwalimu anamuita, Wamunyambi, hebu kuja hapa. Wapi assignment yenye nilikupea mathematics? Mtoto anaangalia mwalimu, anaangalia wanafunzi, anaanza kusema alright, ndugu mpenzi mtazamaji, nilisahau kuwa kuna assignment. Afro amemuaffect kisaikolojia. Sasa mwalimu anamuuliza swali rahisi, 1 plus 1 ni nini? Anasema chukua Rambo ongeza na Jet Li utapata kitanzi. Ya, hapo ndio unapata wanafunzi wengi wanafeli mtihani kwa sababu wameweka akili mingi, wameweka vitu mbaya kwa kichwa ambazo haziwasaidii. Sasa baba yake anakuja jioni, anamkuta amekaa amehuzunika. Oi, maskini wa Mungu. Utafikiria amenyeshewa kama kuku mwenye amenyeshewa. Hebu kuja hapa, eh? Mbona leo umekasirika? Anasema nimeanguka mtihani. Baba anamuuliza umeanguka mtihani gani? Science amepata 10, Maths amepata 2, Kiswahili amepata 3. Sasa unashindwa, Wamunyambi anaenda kwa shule kufanya nini? And hapo ndio naye unapata tena mzazi naye ina anachanganyikiwa. Kwa kweli wahenga hawakudanganya waliposema mtoto wa nyoka ni nyoka. Mbona hawakusema mtoto wa nyoka ni panya? Mbona hawakusema mtoto wa nyoka ni ndama? Mtoto anauliza, baba, umesema nilianguka mtihani, na wewe ulipata nini katika somo la hesabu? Mzazi naye amechanganyikiwa, hajui ya kumjibu mtoto wake. Anasema hesabu ilikuwa rahisi. Unapatwa na kuuliza rais wa Kenya wa kwanza aliitwa nani? Mtoto anasema aliitwa DJ Lighter. Na mtoto ana shida, lakini kitu ambacho kinamuaffect kisaikolojia ni huyo huyo Afro. The same same Wamunyambi huyu huyu mmoja amebeba mkarango kwenye mkoba wake. Na Wamunyambi ndio mjue ni kijana mtukutu, ndio mjue ni kijana msumbufu. Wamunyambi ana time, ni lesson ya CRE. Anafungulia mkarango. Unajua mkarango ukiifungia kwenye karatasi ya paper bag, wakati unaifungua harufu inatoka mzuri, mpaka mwalimu wa CRE ananusia harufu mzuri, anaambia wanafunzi, leo tumebarikiwa, naomba tuamke kwa wimbo. Mwalimu anaanza kuimba, kuna kitu leo nyumbani mwa Bwana, kuna kitu leo nyumbani mwa Bwana. Yeah. And now Wamunyambi amesumbua, Wamunyambi amesumbua mpaka anaenda nyumbani anamuuliza babake, baba, hivi mwalimu wa somo la dini alituuliza sisi binadamu tulitokea wapi? Babake anashangaa, anamwambia Wamunyambi, kula chakula. Wamunyambi anasema, baba, usiponijibu siwezi nikala chakula. Babake anamwambia, sisi binadamu tulitokea kwa wanyama, yani nyani.
Wamunyambi hajaridhika na majibu ya babake, hadi anatoka tena, badala aendelee kula chakula, anakimbia mbio mbio kwenda kwa jikoni kumkuta mamake. Anauliza mama, mwalimu wa somo la dini alituuliza sisi binadamu tulitokea wapi? Mama anamwambia sisi binadamu tulitokea Adam and Eve. Sasa Wamunyambi yuko confused, ajui ni wapi Wamunyambi amechanga. Baba anasema binadamu walitokea kwa nyani, mama anasema binadamu walitokea kwa Adam and Eve. Wamunyambi huyo huyo kwenda kumkuta babake, anamwambia baba, mbona unanidanganya? Mama amesema sisi binadamu tulitokea kwa Adam and Eve. Babake anamwangalia Wamunyambi, anaangalia ugali, anasema kila mtu alitokea kwa ukoo wake, kila mtu alitokea kwa different. Mamako alitokea kwa Adam and Eve na mimi nilitokea kwa nyani. So Wamunyambi anauliza babake, ina maana babu wetu ni nyani na nyanya wetu ni Eve? Wewe ushasema.
If you don't believe I do, then why don't you try me? I will never let you down. I will never make you wear no frown. If you say that you love me madly, oh babe, I will accept you.